Bismillahi wakafa khitamuhu misk. Namshukuru Mwenyezi Mungu na sintoongeza lolote katika yale ambayo amezungumza shekhe wetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tumeyasikia na insha Allah tuyafanyie kazi, sababu ni maneno yamethibiti kila mara huwa tunakukumbusheni kutokana na maimamu wakubwa sana namna walivyosema, na hilo jambo ndio ambalo Uislamu limevuruga dini, kama vile Sheikh ametuwekea wazi watu taasubu madhahibi, watu kukushikamana mambo ya madhehebu ni jambo limetufikisha mbali sana hivi leo, mpaka unakutana mtu kama alivyosema Sheikh anaonyeshwa hadithi, hatuwezi kuyarejelea hayo, bali tunashukuru na kutoa shukrani kubwa na kumwomba shekhe wetu kwamba hii safari si ya mwisho, kila atapokuwa akija kuutembelea na kuudhuru mji wa Burundi atukumbuke na sisi insha Allah, atutie katika barnamiji. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuhusia kwa ahadithi sahihi za wanachuoni, na kila mara katika masala za khilafi huwa tunakuamrisheni na kukwambieni kila mara turejee kwenye kitabu na sunna. Ndiyo maana tumechanika chanika leo kama mnavyoona kwa masala za khilafu baina yetu, alafu watu wanaacha kitabu na sunna. Namshukuru shekhe kwa mada yake hii ambayo ameipanga ya kuwafanya watu warejee kwenye kitabu na sunna kwa nyusia za wale wanavyoni wote maimamu wanne na kabla yao masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakihimizwa kwamba na wao ni kiungo katika kuifata hii dini. Shekhe namshukuru, nafikiri katika muhadhara wangu wa sina wanafunzi wa Madina, kama mkifuata ile kanda mtasikia kwamba nilihusia sana watu kufata kitabu na sunna, na tulitumia dalili nyingi ambazo amezitumia shekhe. Sisi Waislamu tunampokea mtu yoyote ambaye ni mwanachuoni mzuri. Kwa nini tunampokea mwanachuoni mzuri? Baada ya kusikia sifa zake tuonane naye, atuahidi tuje insha Allah, kwa sababu leo kama nilivyokuelezeni kuna fitna ambazo zimetokea. Mayahudi wamefikia kuwatoa mashekhe 70 au mashekhe wanafani zote, nao mashekhe wanaanza kufanya kazi ulimwenguni, hasa kama katika miji yetu hii. Kila mara wanatahadharisha kuja mwanachuoni yoyote tu ambaye hatumtambui sisi, ndio jicho lenu na taa lenu Waislamu. Haiwezekani mtu asimame azungumze alafu watu wote wamkatae. Hata akija Ibilisi akisimama akizungumza, patakuwa watu lazima wapatikane watu ambao wataimuunga mkono shekhe. Watu wataimuunga mkono lazima wapatikane. Shekhe akutukumbusha hapa, watu wanagangania nayo, tunaambiwa ni Wahabi. Unasikia mtu anasema wale ni Wahabi hawamtaki mtume. Ukija kumuuliza yeye anasema ni Wahabi hawamtaki mtume. Chungu nzima za bid'a iko nazo kama alivyoashiria shekhe, siwezi kurudia huko, lakini ukija kumwambia na kuambia mimi ni Shafi, mimi ni Imam Shafi, hayo ameyasikia kila mara. Anasema bado watu aswale na kimiwa, anasema siwezi kuswali waseme bismillah jahar. Hamjapokea hayo. Kule kwa Sheikh Yusuf ni Wahabi, hamjasikia hayo. Alafu baadaye yeye anakusanya watu kwenye dua yake ambayo ipokelewa, ya Manani jalla jalalu ya Wahhab. Wahabi jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, wala madhehebu ya Wahabi hakuna, hayo takuzungumzeni, bali tunamshukuru tu shekhe na kukumbusha baadhi ya nukta ambazo shekhe ametuzungumza. Tumwombe Mwenyezi Mungu taufiki, na yeye anazunguka fasi nyingi, hatuwezi kumrepezea muda ndugu Waislamu, bali maombi yangu ni hayo. Nafikiri nyinyi Waislamu wote mko radhi, mmefurahi. Mwanachuoni akija lazima tumjue msimamo wake wa kuonana na viongozi, ndio taalenu mwe hamwezi kujua haki na batil. Shekhe mimi ndio mara ya kwanza kuonana naye leo, bali nilikuwa Pata kumuona katika shasha ya video katika baadhi ya watu wanapomtepu, na nikasikiza mawaidha yake, na alipokuja atukuonana naye nilisikitika. Sababu hivyo ndugu Waislamu, mimi na wanavyoni wabaya wa bid'a hatuelewana, nafikiri mnajua msimamo wangu muda mrefu. Kwa hivyo shekhe, Mwenyezi Mungu akurejeshe salama. Hatupendi kurepezea muda, kwa sababu hayo umezungumza kwa kweli yako muwafaka kwenye kitabu na sunna, na ndizo kauli za wanachuoni ambazo tunasoma katika vitabu, kama alivyotuhusia shekhe wetu katika kitabu chake ambacho shekhe amekiashiria na mimi ninacho, na kitabu chake Hijabul Mar'ati, msema kitabu muhimu sana, yajibu ala kulli talibil ilmi qiraati. Hichi kitabu kila mtu ambaye mwanachuoni ajaribu kusoma kitabu hichi. Ni kitabu muhimu sana cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ametuhusia mengi sana kuhusu kushikamana na sunna na akaeleza mengi sana. Ameweka karibu milango 50, akataja mambo 50 ya kutofautiana na Mayahudi na Manaswara. Sasa Mayahudi wanapiga paa hivi sasa, wanashatoa wanachuoni, walishafikia kugeuza aya 60. Wanajua kwamba wanavyuoni wa Kiislamu hivi sasa huwa hawahifadhi Qur'ani. Hivi ni hatari Sheikh. Nilikuwa mwaka 78 niko katika mji wa Kigali. Unajua Lajna Muslim ambayo tumetumika na muda mrefu ina masheikh karibuni 1000 ulimwenguni. Tukaswali kwa markazi Islamia ya Rwanda. Tuliposwali daktari ndo anapita anatusalisha. Alikwenda shekhe kufika aya mbali, wa daktari wengine wako hapa nyuma wakubwa wakubwa. Unajua vile Qur'ani ilivyo huwa ina mchenga mtu, na kuna Qur'an, kuna aya mutashabihati, kuna hivyo mtu anasema, mtume anasema zoeni kuisoma Qur'an. Shekhe akakwama, si wanafunzi wadogo wadogo tuko nyuma yake, hatuwezi kuthubutu kwa adabu ya ilmu kumkumbusha shekhe. Akenda mara ya kwanza nikaona ni hikma, alipokwama kishafika mbali akarudi tena shekhe. Kufika ile ile sehemu akakwama tena, aya ikawa imemtoka. Na sisi tuna baadhi ya wanafunzi wanajua kwamba mashekhe wanahifadhi Qur'an kama vile sifa yetu. Ikabidi mimi nimkumbushe, alafu nimwambie kwamba nitamuomba msamaha na wale mashekhe baada ya swala. Nikamwambia mashekhe, samahani, nisameheni, mimi sikuwa na adabu yoyote katika tawadhu na katika ilmu kukumbusheni. Akasema naam shekhe, si hatuna wakati, muda miaka hivi yote tunaweza kuwa mwaka mzima tuko huko tuko huku. Umoja linaonyesha mpaka wanatiki kile kitabu kizima cha kikee, mara uende ufanye muhadhara huko afanye. Wanasema hawana wakati wa kuweza kurejea Qur'an, hivyo mnafanya ndio vizuri, mwe mnafanya hivi. Nikaona kwamba alhamdulillah hii ni neema katika neema. Sasa wanajua kama mashehe wengi hivyo sasa vita iko kule Warabuni. Nikuelezeni sasa, ni kuitoa Qur'ani katika vifua vya watu alafu kuongeza degree za masomo. Wameshafikia kugeuza aya 60. Aya ndio wenyewe wameshageuza. Tazameni aya mbili za sura ya Ali Imran. Wanadamu sema atasoma tu hawezi kunani. Wakaigeuza ile aya wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min. Wakaigeuza wakasema wa man yabtaghi alislam, pale pale aya inapita inabadilika. Ule atachagua Uislamu ndio dini yake hatakubaliwa hiyo dini. Wakaigeuza wakaiacha moja, wanachukua msafu mukharafu, msafu muarafu, wanageuza aya, wanaandika Qur'ani, sura ile ya Qur'ani, alafu wanavuta aya ya chini yake, alafu wanaendelea. Wanajua Waislamu wa kuhifadhi Qur'an, fawailul lilmusallin, ile alladhina hum wanaitoa, alafu inakuja maana adhabu kali tapata wenye kusali. Sasa kwa hivyo ndugu, kuwapata mashehe kama hawa tena kwa mji ambao tunaelewa bid'a imechanua maua ni kheri kubwa sana. Namalizia na mimi kuomba dua na kumshukuru shekhe insha Allah kwamba isiwe mara ya kwanza, kila akija tutembelee na sisi ndugu yetu tunafahamiana naye, tuwasiliane tu kama nilivyomtuma ndugu yetu kufanya juhudi kwamba safari tena asiondoki, na shekhe aenda ananifasiri vibaya pindi mimi ni shekhe mwenzake wa sunna, asiwe na wasiwasi hata wakifikisha habari yoyote. Shekhe Yusuf amekataa hivi, shekhe ninamuomba anipigie simu, namba yangu watu wote wako nayo. Nakwambia shekhe, neema Mungu alionipa silalagi hata siku moja bila kupigiwa simu 5 au simu 10 za Ulaya. Vijana wengi wa Kiislamu kwa nchi mbalimbali za Ulaya Kuhusu masala yao ya kidini. Mimi naona niishie hapa, niombe dua insha Allah, sintoongeza kama nilivyosema kwa yale shekhe amesema, hakuna kupoteza muda.
Kesho tuko barabara ya 5, Sheikh, watangazie.
Na kesho wako barabara ya 5 Buyenzi insha Allah, baada ya swala ya magharibi tuwe huko ili tukasikie muhadhara wa Sheikh. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.